Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Djuma TV? Bana, leo tumekuja moja kwa moja mazoezini kwa Jacko the Champion. Lengo letu ni kupiga story na kuhusiana na masuala mazima ya boxing. Najua hamna kazi ngumu kama kupigana na mtu ambaye hujakosana naye, unakutana naye ulingoni mnapigana na vitu kama hivyo. Tunataka tupige naye story mbili tatu hapa, afu zeni wewe utatuambia vipi Jacko the Champion anafaa kuwa kweli ni kweli na jina lake leo the Champion ndio jina lake linamfaa kweli kuwa nalo. Bana Jacko, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa ndugu yangu.
Swali.
Shwari kabisa.
Kwanza na swali la kichokozi kabla sijaendelea hapa. Hivi hamna changamoto kweli huku gym huku? Kwa sababu nimekaa dakika chache tu nimeona mambo sio mabaya dada.
Changamoto zipo, ingalikuwa labda ukiwa una attention na mazoezi, ukiwa attention na mazoezi, changamoto utaziona. Lakini kama uko nje ya attention, ndio changamoto kama hizo. Unaona kuna wadada wengine wamekuja jinsi walivyovaa, unaona ah, kweli hapa hivi mazoezi nitafanya. Lakini ukiwa attention na mazoezi hauoni shida, yani unakuwa maana hauna attention nao wala unakuwa hauna muda nao. Hivyo.
Sawa. Kwa muda mrefu sana hapa umekuwa kimya na vitu kama hivyo. Watu mashabiki zako especially wanatamani kujua kwamba Jacko lini anarudi tena ulingoni na vitu gani hasa wanatamani kuviona kwako kwa mwaka huu pia.
Sahihi, kweli ni kweli. Tangu nipigane ilikuwa Valentine Day mwezi wa pili nahisi. Sasa hivi mashabiki zangu nategemea waone mambo mazuri ambayo yanakuja. Na fight hivi karibuni itakuwa sikukuu ya Pasaka tarehe 5 mwezi wa 4. Napigana na bondia kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo mashabiki zangu, watu wangu wa karibu, watu wangu wa nguvu wa mkoa wa Dodoma, kijana wenu bado nipo naendelea na mazoezi na hivi soon narudi tena ulingoni kwa tengenezea, kuwaletea jambo zuri na knockout kuendelea. Maana mechi yangu ya mwisho ilikuwa mashabiki zangu walikuwa wanadai kwamba wanataka KO. Mechi ya Valentine niliwapa KO na mechi inayofuata hii KO lazima. Kwa hiyo mashabiki zangu wakae kwa kutulia, KO inakuja.
Okay, hiyo hapa ndo nyumbani.
Ah, KO hapa ndo nyumbani, KO artist.
Au sio? Sawa, pengine kuna watu wengine ambao wanatamani sana kuwa maboxing lakini kuna vitu kama vinakwamisha hivi. Ni vitu gani hasa ambavyo wanatakiwa wazingatie ili kidogo wanavyotaka kuja huku mambo yawanyokie?
Ah, kwa watu ambao wanataka kuja waingie kwenye boxing kuna changamoto nyingi. Unajua boxing mara nyingi watu ambao wanatokea kwenye boxing ni watu wa hali ya chini. Yaani inamaanisha kwamba maskini ndo michezo yetu sisi. Na sisi mabondia au watu wa ngumi tunafanya ngumi ili kuwa na maisha mazuri. Sababu ngumi ni ajira. Ngumi sio kama zamani ilikuwa ukionekana unacheza ngumi unaonekana kwamba wewe ni mtu wa ajabu, mkorofi, muuni, jambazi. Lakini sasa hivi ngumi imekuwa ni ajira sasa kwenye boxing. Boxing ni mchezo mzuri na ni mchezo pia wa hatari. Kwa kuingia na watu ambao wanaona changamoto kuingia, changamoto nyingi zinakuja kuwa kuna kuwepo hamna ushirikiano wala hamna wasaidizi, sema labda mabosi wajitokeze wawasaidie watu. Vipaji vipo vingi, lakini changamoto kwenye vifaa, watu hawawekezi. Lakini wangekuwa kuna mabosi wanawekeza kwenye ngumi, tungeona mabondia wengi sana wakali, chipukizi wengi wanakuja, lakini wanakwamishwa kwa sababu hawana vifaa, hawana maisha mazuri. Ndio maana nakwambia boxing ni mchezo wa maskini, ni mchezo wa kimaskini.
Maskini wenye hasira.
Ni maskini wenye hasira. Kwa hiyo tunacheza boxing ili tutengeneze maisha mazuri. Wana msemo mmoja wanasema kwamba boxing, watu ambao wanacheza boxing ni maskini, lakini ni mchezo wa matajiri. Yaani matajiri wanakuja wanaweka hela, maskini tunapigana.
Sawa. Labda pengine vipi kwa upande wako, meneja wako, tunajua Mick Zombie ndo meneja wako, si ndio? Vipi ana participate nafasi yake au na yeye tu jina tu kwa sababu linambeba la meneja? Tujue.
Meneja wangu yuko vizuri, meneja wangu anacheza mule mule yani. Anacheza kwenye njia zile zile, kwenye mambo ambayo anahitajika yeye kama meneja yupo. Kwa hiyo yani kwenye vitu yani kama meneja wangu yuko vizuri, yuko fresh. Hivyo.
Sawa. Siku za nyuma hapa kulikuwa kuna mambo fulani yaliingiliana mtandaoni kuhusiana na Mwakinyo alivyopigana tu, watu wakasema kwamba alikuwa anapigana na mzee, wanaandaa watu ambao wanajua sasa kwamba huyu anaweza kumpiga. Kwako wewe kama bondia ambaye tunajua level za Mwakinyo bado ndo unazitafuta, vipi ulilionaje hilo swala?
Ah, lile swala kwa wachezaji wa ngumi kama sisi hapa, lile pale swala watu wanaposema kwamba Mwakinyo anajitafutia ndizi, anajitafutia nini, sio kweli. Ngumi ni mchezo wa nanilii, ni mchezo wa mipango. Ngumi sio mchezo wa kukurupuka. Kwa hiyo kuna wakati unabidi Ifanyike vile uonekane kwamba mtu ambaye ametafutiwa kwamba ni mdhaifu mzee, haiwezekani. Lakini wale wamesaini na yule amejua kabisa namuweza yule mtu, maana mpaka anakuja kupigana. Kwa hiyo watu wanaposema hivyo, na wengi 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 ambao wanasema hivyo ni mashabiki. Mashabiki wanapenda sana kuona watu wakipigana mwanzo mpaka mwisho. Mtu akishapigana hivi mwanzo mpaka mwisho, ndio anaona huyu ndo champion. Lakini sasa kwenye unanilii, hata pambano langu mwenyewe lililopita nimeshinda KO sekunde ya 26. Na mashabiki zangu wenyewe walisema hivyo hivyo, katafuta mtu hivi na hivi hivi na hivi, lakini hapana, KO huwa inaandaliwa. Kamaona kama huko mazoezini, mazoezi umeona hivyo kwa makali. Tena nyinyi hapo ni mashahidi, nimekuja mazoezini kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mazoezi makali, nafanya mazoezi makali. Kwa hiyo hizi KO au knockout zinaandaliwa wapi? Kutokea mazoezini. Kwa hiyo ile pale sio kwamba ni mzee, lakini ni mipango ile.
Twakiduku alisema hili sana kwamba Mwakinyo katafuta mzee. Unamwambia nini Twakiduku?
Kama Twakiduku anasema kwamba Mwakinyo katafuta mzee, basi naye atafute mzee ampige.
Au sio? Kwamba naye atafute size yake.
Atafute size yake ampige.
Sawa. Kwa Dodoma hapa pengine labda watu wanatamani waone Jacko unapiga international boxing, tutoke kabisa hapa Tanzania. Vipi, labda kuna pambano lolote ambayo itapigwa nje zaidi tutoke hapa ndani?
Ya. Kuna maana anakwambia ngumi mipango. Tupo sasa hivi tunatengeneza rekodi ili tutafute rekodi za kwenda kupigania nchi za nje. Sio Tanzania tu, nchi za nje. Hapa sasa hivi najiandaa, lakini mwezi wa sita naweza nikaenda Dubai kwenye mashindano huko ya ubingwa. Kwa hiyo najiandaa hapa hivi napigana kutengeneza rekodi mpaka mwezi wa sita na mechi Dubai, na nitaenda Dubai kupigana.
Serikali kuna namna yoyote ambayo wanawekeza kwenye hizi boxing? Kwa mfano tuseme hii swala wewe mwezi wa sita kama ikitokea ukaenda Dubai, kuna namna support yoyote ya serikali inakuja au kwa nyie underground kama serikali waone?
Yaani kusema ukweli, kama serikali naona nahisi bado hajaona mchango wetu kwa mabondia ambao tunafanya mazoezi huko kwenda kupigania nchi za nje, tunaenda kuiwakilisha na nchi yetu Tanzania. Tunapotoka hapa hivi tunaenda kupigana na mtu labda wa nje, wewe unaenda kuiwakilisha nchi, sio unaenda kuwakilisha mkoa wala sio unaenda kujiwakilisha wewe. Lakini naona bado serikali ipo chini, labda si kwa vile labda si mabondia wa chini. Basi naomba na sisi kama mimi bondia Jacko the Champ, naiomba serikali isiangalie tu kwa mabondia wakubwa, iangalie na sisi hapa mabondia chipukizi, kwa sababu tuna vitu. Maana mabondia wakubwa kali na wenyewe umri wao pia unaenda, mwisho wa siku watakuja kuwa sio kitu, afu sisi hapa watu wadogo ambao ndo tunakuja sasa hivi wanabidi watuangalie sisi hapa, maana michezo sasa hivi ni umri. Hata wewe wenyewe unaona kwenye mpira sasa hivi wale watu ambao umri umeenda wapewe sana kipaumbele, wanapewa sana watoto ambao wadogo wadogo. Wewe mwenyewe unaona kwenye mpira ni sasa hivi vijana wale damu changa ndio wanaangaliwa. Kwa hiyo naomba na mimi serikali yetu ya Tanzania naomba itusaidie si hapa machampioni ambao ni chipukizi ambao tunakuja, watutolee macho. Tunapata mechi kama hivyo nje, lakini hatuoni mkono wao. Ni sisi hapa kujipambania na kutafuta mechi nchi za nje.
Sawa. Labda pengine kwa kumaliza kabisa, unawaambia nini mashabiki zako ambao wanaenda kutarajia pambano lako siku ya Pasaka? Unawaambia nini kuelekea hiyo?
Mashabiki zangu, kitu ambacho nawaahidi na kitu ambacho nawaambia, wameshazoea. Mimi kwanzia nimeanza kupigana sijawahi kuwa na kazi mbovu wala sijawahi kushindwa. Kila siku waga nawapa furaha, basi wategemee pia furaha nyingine inakuja na knockout inakuja. Yeah.
Swali la kizushi, mwanamke mwenye shape na ambaye ana shape tunaenda wapi?
Hapo tunaenda kwenye mapenzi ya kule, tuende kwa mwanamke ambaye ana shape wala wa kawaida. Hivyo tunaenda kwa mwanamke ambaye kwanza sijakuelewa, rudia hilo swali lako.
Sawa, umewekewa mwanamke mwenye shape, sawa, na ambaye hana shape, utachagua upande gani?
Yaani hapo unachagua labda ndo anakuwa mke
Mwenye shape na ambaye hana shape, unaenda upande gani?
Kusema ukweli shape sio tabia. Sisi tunaangalia mwanamke ambaye tumeona sisi hapa machampioni. Tukisema tuingie kwenye mapenzi alafu kukutana na mwanamke kama hivyo ana shape alafu anaweza akawa na mambo mengi, anatutoa mchezoni. Lakini tunaangalia mwanamke ambaye ana tabia nzuri, ana uelewa ule kwamba mwanaume wangu
Unataka kusema kwamba wanawake ambao hawana shape ndio wana tabia nzuri sana?
Simaanishi hivyo. Namaanisha kwamba sio kila mwanamke mwenye shape ana tabia nzuri na wala sio mwanamke wa kawaida ana tabia nzuri. Kwa hiyo cha kuangalia kabla ya shape, unaweza ukawa na mwanamke ambaye ana shape na pia akawa na tabia nzuri.
Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa mwanamke yoyote yule awe ana shape au ambaye ana shape, lakini unaangalia baada ya kuisha kuingia hapa, maana huwezi ukaingia kwa mwanamke from nowhere ukajua tabia yake huyu yupo hivi na hivi, si ndio? Kwa hiyo lakini unabidi uingie kwanza kwa mwanamke, alafu ndo tabia yake ndo ujue tabia yake ambayo yupo nayo.
Wanawake wanasemaga ukishaingia hivyo unaona kama wanachezewa.
Sasa wanachezewa, huwezi ukaingia kichwa kichwa, nao unaweza ukaingia afu ukachezewa.
Au sio? Bana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Bana, mtazamaji wa Djuma TV, tulikuwa na Jacko the Champion, tumeweza kupiga naye story, lakini pia kwa wale mashabiki zake mwezi wa 4 Pasaka bana atakuwa na pambano. Kwa hiyo KO amesema ni KO artist. Mahali pake ndo hapa kwa Jacko the Champion. Mimi ni Njiro Shokodi, unaweza kunipata katika page zangu za mtandaoni kama Njiro Shokodi, lakini nyuma ya kamera huyu hapa anaitwa Musa Molix, mtandaoni pale nchini Instagram Musa Molix, utakuwa umetisha sana. Bye.